Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Baqara aya 184, wakati anaelezea funga. Baada ya kuizungumza funga akasema maneno mazuri, maneno ya kupendeza, na maneno yake yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya kupendeza. Akasema ayyama ma'dudat, hii funga ni siku zinazohesabika, hii funga ni siku chache, siku zake si nyingi, siku 29, siku 30 ni siku chache mno, ayyama ma'dudat. Lakini siku hizi angalia baraka aliyoipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika visiku vichache. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anavyosema katika khutba yake ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwaelezea masahaba, anawaelezea mwezi huu uzito na umuhimu wa ibada. Anawaambiaje? Anawaambia anfasukum fihi tasbih wa naumukum fihi ibada wa amalukum fihi maqbul wa duaukum fihi mustajab. La ilaha illa Allah. Pumzi zenu katika mwezi huu wa Ramadhan ni tasbih. Mnapokuwa katika swala, mnapokuwa misikitini, mnapokuwa majumbani, mnapokuwa viwandani, mnapokuwa katika sehemu zenu za kazi, kwa kuwa nyinyi mmefunga, kitendo cha kutoa pumzi, pumzi zenu zile mnalipwa, bali pumzi zenu zinahesabiwa ya kwamba ni tasbih. Thawabu katika siku za kawaida, ukisema subhanallah, ukisema Allahu akbar, ukisema alhamdulillah, Mungu ametukuka, Mungu ni mkubwa, Mungu amekamilika, unalipwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, pasi na kuyasema hayo, kitendo cha kupumua we unalipwa. Lakini si hivyo tu, kitendo cha kupumzisha nafsi, kitendo cha kulala dakika 5 10, umewajibika, uko ofisini, umefanya kazi masaa 6, ukapata dakika 5 za kupumzika kidogo, tendo hilo wewe unalipwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, mnaposwali swala za suna, mnaposwali swala za fardhi, mnapofanya matendo yoyote ya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake ni nyingi na ni maradufu. Lakini si hivyo tu, mnapokuwa misikitini mkasoma dua, mkamlilia Mungu, mkamuomba Mungu awapeni usalama, mkawamuomba Mungu mkae vizuri, mkamuomba Mungu jamii yenu ya Watanzania iendelee kushikamana, mkamuomba Mungu mbakie ni Watanzania mnaopendana, mkamuomba Mungu mbakie ni Watanzania mnaodumisha upendo, mshikamano na amani. Duaukum fihi mustajab, dua zenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziitikia. Mnapoingia katika swala mkalalamika, mkamlalamikia Mungu, malalamiko hayo Mwenyezi Mungu anayasikia. Mwezi huu ni mwezi wa kuijaza misikiti. Yule ambaye alikuwa haswali, haya yasimpite. Yule alikuwa ambaye haingii msikitini, basi ajitahidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani aingie msikitini. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamgubika kwa huruma yake, akamkusanya kwa huruma yake. Huruma ya Mwenyezi Mungu ni pana, inamwenea yoyote katika viumbe wake. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.